Hivi wewe na Baraka The Prince mna beef au mna mazoea?
Kusema kweli hapa katikati nimejaribu sana nisiseme kitu, lakini labda watu wana kiu sana wanataka kusikia nini. Baraka mimi ni mdogo wangu, na mimi namchukulia kama mdogo wangu. Nampenda, anakuwa, unajua, anajifunza vitu vipya kila siku, ana improve kama ambavyo mimi nakuwa na improve kila siku. Kwa hiyo alitoa mawazo yake, alitoa opinion yake, akaenda kwenye media, kaongea, kaenda kufanya media tour kabisa, naongelea
Inaitwa Ben Pol Media Tour, sio Baraka The Prince Media Tour.
Ambayo hiyo ni ku criticize wimbo, unaona? Criticize wimbo pamoja na njia za promotion zilizotumika. Mimi nilikuwa najaribu sana kutosema chochote, kwa sababu unajua opinions ni opinions, mtu yote anaweza kutoa maoni yake kuhusu kitu chako, kukosoa, kupongeza, kufanyaje, na unatakiwa ukubali mawazo ya watu. Lakini kama mtu mzima, kama binadamu, nikarejea mahusiano yangu na yeye, unajua unachukua vitu vingi unaviunganisha pamoja, ndio unapata jibu moja ambalo liko sawa. Kwa kurejea vitu vyote, opinion kama opinion, niona okay sawa, okay it's okay, ni mawazo amepokea, naweza nitaboresha kazi yangu. Lakini ukirejea mahusiano yamekaaje na yeye, unakuja kukuta kwamba hamna mahusiano mazuri.
Una matatizo naye.
Na zaidi upande wake.
Okay.
Umoja na nilivyoangalia kwa karibu zaidi nikagundua ni tatizo liko kwa mimi na Jux. Sababu last time pia tulikuwa kwenye kikao cha wasanii tukamuona mimi na Jux tulikuwa tunakula tumeshikilia plate kikao cha wasanii. Kwa Baraka alikuwa anatukimbia mimi na Jux. Hivi unajua mtu anawaona anageuza shingo hivi, anageuza mgongo kabisa, anawapa mgongo. Unajua? Kabisa na wakataa, yani hataki mumsogelee.
Hataki mazoea, kuzoeana.
Kwa hiyo mimi na Jux tukamfuata, tukamsalimia kinguvu. Kwa sababu nadhani kuna vitu vingi sana mimi na Jux tuna share. Unajua ile kwanza ile moyo wa kuhustle, unajua ile kufight, kutafuta hela, unajua maturity, utu uzima, kukua, unajua future tunataka kwenda wapi. Kwa hiyo automatically bila kuongea, bila kupanga na Jux kusema tunamsalimia Baraka kwa sababu sisi hatuko hivyo. Hataki kutusalimia, hataki kutugeukia, lakini sisi hatuko hivyo. Tumemuona, tutamsalimia na tumemiss, na ni mdogo wetu na ni mshikaji wetu, unajua. Kwa tukamsalimia kinguvu. Hivi unajua mtu anakusalimia kinguvu, Baraka tumekuona, mambo vipi, umependeza, tumekumiss. Ah bwana, poa bwana, mimi niko fresh bwana, poa bwana, unajua ile. Lakini kwamba bwana sisi tunakusalimia bwana, tumekuona, sisi tunakupenda, unajua. Kwa hiyo lakini alikuwa hakuwa sawa, tulimforce, unajua.
Hataki. Alikuwa hataki urafiki na nyinyi, nyinyi mkajipendekeza kwa maneno mengine ya Kiswahili.
Na ukija kuchunguza ukirudi nyuma sana unakuta source ya hivyo vitu vyote, kwa sababu tulisitisha kufanya naye kazi. Tulikuwa na umoja tumeutengeneza mimi, Jux, Baraka. Tukasitisha kufanya naye kazi yeye. Na tulisitisha kwa sababu tu ya vitu vidogo vidogo, nidhamu za hapa na pale, kwa sababu sisi tulikuwa tunafanya kazi kama wawekezaji, kama mabosi. Yaani mimi, Jux, Baraka tulikuwa ni mabosi, tumeamua kufanya show zetu. Umeona? Tunaenda mikoani. Kwa hiyo kufanya show za mwanzo zile, tukaona matatizo ni mengi. Unajua, tunaenda kufanya show, sisi ndio wenye show, tunahitaji kwenda kupromote kwenye radio, tunahitaji kwenda kwa sponsors, watu wameweka hela milioni 4, 5, wamewasaidia kwenye show yenu. Kupita tu kwenye ofisi yao inakuwa kazi. Sisi mimi na Jux muda wote tuko tayari, tumeshavaa, tuko chini tunamsubiri. Hajashuka 1 hour, 2 hours. Radio haendi. Soundcheck haendi. Kwa hiyo tukasema kwa nini sasa?
Super duper star.
Sisi wasanii tumekuwa kama mapromota kwa msanii mwenzetu, tunahangaika naye.
Na isitoshe makuta kwenye game.
Ushafahamu? Kwa hiyo tukasema kwa nini tunahangaika vitu vyote hivi? Tumemaliza show, mameneja wanatuita tufanye mahesabu na nini. Ah bwana, yeye labda sijui mambo ya zigo au nini, kajifungia hoteli huko. Bwana nyinyi tutaongea kesho. Sasa unasema hivi inakuwaje hii? Kwa hiyo tukasema kwamba no, hatuwezi kufanya hivyo. Tukampunguza. Umeona? Kwa hiyo katika kumpunguza sasa hatujawahi kusema popote Kwamba tumempunguza. Na
Zaidi ya kwenye Ala za Roho. Kwa hiyo unanipa exclusive.
tumeulizwa Exclusivity.
Thank you.
Kwa hiyo tumeulizwa sana, bana, mbona mmempunguza Baraka? Tulikuwa tunakwepa hilo swali, tunamstiri, unajua, tunasema ah, no no no, hatujampunguza, hapana hapana. Tumeenda Mwanza na Joh Makini kwa sababu Baraka alikuwepo Mwanza siku si nyingi, kwa hiyo maana tumeamua kufanya na mtu mwingine, lakini tuko fresh. Kwa hiyo tunajibu majibu yote ya siasa kumstiri, unajua. Lakini kumbe jamaa alikuwa ana kinyongo. Unajua?
Mnamstiri mwanaume wenzenu.
Mwanaume mwenzetu, msanii mwenzetu, mdogo wetu. Kwa hiyo sasa kumbe yeye alikuwa bado ana chuki, ana kinyongo. Kwa hiyo sasa imagine mtu anakosoa kazi yako kwenye radio, alafu kwenye radio anasema Ben Pol rafiki yangu sana, unajua brother yangu nampenda sana, tunaongea kila siku, alafu kumbe hamuongei.
So he was actually lying.
Sijui unanielewa?
Oh my God.
Mtu wa hivyo una opinion yake unaichukuaje?
Fake.
Mtu ambaye
Unamwona mtu uko fake.
Unamwona mtu yuko fake kwa sababu anasema kwenye radio kwamba yeye ni rafiki yangu.
Alisema kwa B12 kwenye XXL, yeah.
Sijui.
I saw the interview.
Anasema kwamba Anasema mimi ni rafiki, Ben Pol ni rafiki yangu, sijui brother yangu nampenda sana, si nini, tunaongea mara nyingi, sisi marafiki, wakati kumbe hamuongei.
Na urafiki ulikufa kwa ajili mlimpunguza. Kwa mlimpunguza kwa ajili ya utovu wa nidhamu.
Discipline.
Na ni kitu ambacho watu wengi wanalalamika kwamba Baraka the Prince when it comes to this, hiyo discipline yake imekaa ovyo.
Na honestly kusema kweli sio kitu kizuri sana kusema kwenye public kwamba mtu fulani hana discipline. Ni mbaya kwa image yake, kwa biashara yake, lakini tumejaribu. Honestly tumejaribu. Tumefanya interview nyingi sana. Tumejaribu kusema kwamba no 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 no, hamna tatizo, hamna tatizo, hamna tatizo. Lakini kama yeye ameibeba, unajua, ameamua kuichukua hivyo. Sasa utafanya
Mtamtafuta naye tuongee naye. So after alivyokuwa anafanya Ben Pol Media Tour, uka
Anti Ben Pol, anti Ben Pol.
Anti ehe, wewe ukamjibu nini? Labda ukamnyamazia tu kimya.
Mwanzo sikusema chochote. Yaani nilikuwa nimejaribu sana kusema kwamba no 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 no, siwezi kuongea chochote kwa sababu nilikuwa sitaki ile ya upande huu umesemaje, upande huu umesemaje, upande huu umesemaje. Nilikuwa nataka sana kuiua hiyo kitu isiwepo. Lakini sasa ndio hivyo, watu wanakuuliza.
Kama mimi hapa.
Unaulizwa, unatakiwa uelezee. Sasa ikishafika mahali sasa watu wanauliza sana, unaona kama utakuwa unaendelea mbele, kumbe unaacha magepu huko nyuma. Kuna vitu vingine unaviruka ambavyo labda vinataka majibu, hata majibu mafupi. Unajua, kwa hiyo ndio hivyo. Na mimi honestly sitegemei kama tena Baraka nitarudi tena kuongea kuhusu Baraka tena. Itakuwa sio poa.
Umemaliza. Alafu kingine, ame comment about your song, right? Kwamba ni umetoa maboko, something like that. Do you think yeye sasa hivi anafanya muziki mzuri?
Sasa hilo swali nimejiuliza mara tatu tatu, nimeshindwa kupata majibu. Ukirudi nyuma kwa Ben Pol, nyuma yangu ya wimbo wangu mpya unakutana na Phone, nyuma yake unakutana na Moyo Machine, nyuma yake unakutana na Sofia. Nani hajui Phone, nani hajui Moyo Machine, hajui Sofia? Sisemi sio kama majigambo. Mimi honestly sipendi kweli kujisifia, sipendi kufanya vitu vya, napenda kujifunza kila siku. Lakini tukirudi nyuma, kila mtu arudi nyuma nyimbo tatu. Ushafahamu?
Usisahau na muziki.
Ehe, usisahau muziki. Ushafahamu? Kwa hiyo ukirudi nyuma nyimbo tatu nne, unaona kabisa kuna tofauti kubwa. Ukirudi kwenye muda wa kuwepo kwenye muziki na relevance, unaona, unakutana na muda mrefu, unakutana na Ben Pol ameanza 2010 huko na Nikikupata. Umeelewa? Ben Pol huyo amekuja mpaka Phone, Jiwe la Mwezi, XXL, wimbo bora wa mwezi, most requested, most played.
Kwa kweli.
Yaani huko sasa nikienda sana nitakuwa kama majigambo ambayo mimi kusema kweli siko comfortable kujisifia. Napenda kujifunza kila siku, napenda watu wanikosoe, niboreshe, lakini maoni ambayo yanatoka moyoni ni yana mashiko zaidi hata kuyafanyia kazi. Lakini mtu anasema kwenye radio ni rafiki yangu sana yule.
Basi tulinganishe, wewe ulivyotoa phone, yeye alitoa nini?
Ndio, unaniweka sehemu mbaya.
Ndio napenda mimi mambo ya ukweli na uwazi. Yeye alivyotoa phone. Actually, speaking of phone, it was actually most requested in my show, lakini sikuwa naweza kuipiga.
Sijui kusema.
We even voted for that.
Sawa sawa.
Haiendani na mahadhi ya show yangu kwenye muziki nakimbia.
Nashukuru sana.
Lakini mimi nimeona on Trace huko wapi inaonyeshwa.
Sana, sana, sana.
Yeye nyimbo yake gani imeonyeshwa?
Kipindi hicho mvotoa, wewe ulivyotoa phone na yeye alitoa nini?
Sijui, mimi najua ni mwimbaji mzuri. Hapo katikati sijajua kilichotokea, lakini najua ni mwimbaji mzuri na sauti nzuri. Yeah, anakuwa yani ataweza kufika mbali, anaweza kufika mbali sana.
Unahisi amekukosea?
Amenikosea sehemu ndogo sana Ambayo ni kusema kwenye media kwamba sisi ni washikaji wakati kumbe hatuongei.
Ambayo ni?
Unajua kumbe anachuna kwenye radio kusema vile afu kutoa mawazo yale. Yaani ni kama neno hili zito, unafiki fulani.
Unafiki.
Kusema yani unasema kwenye radio mtu fulani rafiki yangu sana. Rafiki yangu sana bwana. Mimi bwana bro Ben, kama unasikiliza kipindi Ben, mimi na wewe ni marafiki. Na usichukulie personal. Na mimi nashauri tu na sijui maoni yangu nini nini. Wakati kumbe mkikutana nakupa mgongo, haongei, hataki kuongea. Ukimtumia sasa angalia.
Kwa jina jingine ni snake.
Snake, ehe. Unamtumia eti ona, unamtumia promo nini bwana, yo mwanangu please help support, au sio, kwenye social media zako nisaidie kupost. Anakuwekea ile alama ya no.
Sema haki ya Mungu.
I swear to God. Alafu
Oh my God, Baraka, you're so mean.
Kwa hiyo sasa afa Anaweka kabisa hivi no.
Aliweka kabisa hivi no.
Alafu anaenda kwa no hivi.
Emoji. Da.
Kuna siku moja Jux ame screenshot ile amenitumia kaka. Nimemtumia kitu Baraka support amenitumia hivi. Nikamwambia kaka ona na mimi. Same thing. Na mimi nilikuwa namtumia kitu anisaidie kushare. Sisi wasanii tunasaidiana, au sio bwana?
Kweli.
Amefanya hivyo. No.
Ha? Kwa hapo sasa hivi
Kwa hiyo sasa hapa kwenye radio anasema rafiki yangu, brother wangu nampenda, ameni-inspire sijui nini nini nini. Tunaenda mbali jamani, tunaenda mbali.
Sasa hivi Yaani amekuwa fake, amekuwa ana sura mbili, amekuwa snake, right? Kwa hivyo unavyoongea sasa hivi Team Jux na Team Ben Pol atakuwa washaanza kumvamia huko.
Lakini mimi naomba si tufanyaje? Yaani ndio hivyo, maneno yakitoka ubaya, maneno yakitoka yarudi.
Sababu alikuwa anakuchora, anawachora, right?
Lakini wasimvamie, anakuwa.
Ana utoto nahisi, utoto mwingi au? Swali lakini just asking.
Anakuwa, tusaidiane, wote tusaidie, wote tunahitaji kukua, wote tunahitaji kuimprove. Tusaidiane, tukue, tukosoane kiuaminifu. Kama mtu kuna matatizo unamwambia, unajua hakuna sababu ya labda eti amuongei. Kwa nini amuongei? Unamwambia tu mtu bwana, umekosea sehemu fulani, aisee mimi sijapenda. Mnawekana chini, mambo yanakaa vizuri.
Unahisi alikuwa anakuchora kwenye interview yake aliyofanya?
Big time.
Niko na Ben Pol in the building. Mimi si nikwambia Ben Pol atamvamia kwenye page yake, umemvamia. Naomba nisome comments. Acha uboya wewe Baraka the Prince, muangalie snitch mkubwa wewe. Muone kwanza una hata haya. Mwe wewe ni wa kujilinganisha na Ben Pol, ndio maana ukatolewa. Cause wewe ni bogus nyang'au mkubwa wewe, Maggie Paul ameandika. Ben Pol Daily anasema umeishiwa baba, kakojoe ulale, usituletee ushuzi wako. Oh my God, this is so mean. You guys are so mean. Basi hapa mimi nitacheka usiku kucha. Rafiki yangu Soudy Brown kana muona sasa. Kashavuta hapo simu yake.